Wewe pete na kuhifadhi kwenye njia hii, uwe kama kafara upande wangu. Kila mtu atakayepita katika njia hii lazima atolewe kafara na kuhifadhi ili nije kufanikisha mambo yangu. Kazi yangu nishaimaliza. Pete nimekuhifadhi hapa. Kila atakayepita katika njia hii ya panda atachangia.
Ehe. Nimekuona. Tena nimekuona mambo yako ulikuwa unayafanya. Mimi nilikuwa pale.
Hivi huu ujasiri wa kuongea na mimi unatoa wapi? Maana kwenye hiki kijiji watu wote wananiogopa na wananihofia.
Embu achana mambo ya shiriki. Embu tuondoke huko. Kijana, nimekuita hapa kwa swala moja. Ni yale mambo yako ya shiriki. Shiriki mbaya. Na pia uendelei. Kwa nini usimrudie Mungu?
Blaza, shenyalo tazalao ndo ule pale ule.
Ah, ndo yule au sio?
Yule pale yule. Ndio yule yule, yani kama vipi mkate hata mapanga milo yangu iliziki yani.
Mfaa tuondoke hapa.
Lakini she, si ulisema uamini uchawi?
She, kwa muda huu unaweza nikaamini uchawi. Mfaa tuondoke hapa.
Kwa hiyo tunakanyaga au sio?
Mkate mapanga yani walo inaniuma blaza, kama vipi mpige hata panga mili tu.
Baridi chukua twende.
Nimeamini kwamba kweli uchawi upo.
Na umeenjoy sana.
Ila hakuna. Amna cha uchawi.
Hakuna eh? Kwa hata kusema nikurudishe kwa wale majamaa.
Hapana.
Nikurudishe kule.
Hakuna ndugu yangu, hapana. Usinirudishe.
She, tulia. Sina nia mbaya na wewe. Yote kwa ajili ya kuelimisha na wewe ujue. Nilikupeleka mawinguni ili mradi ujifunze kitu. Na nimekuleta hapa kwenye makaburi ili mradi ujifunze kitu. Uchawi una faida sana. Tulia. Nitakurudisha nyumbani kwako.
Sawa.
She, na imani hapa ndio kutakuwa kwako.
Naam. Ni kweli umenifikisha kwangu. Na hapa ndo kwangu. Kweli uchawi upo.
Umeamini kama uchawi una faida eh?
Ila hamna. Hamna uchawi ni faida. Haya basi kijana.